In fact, even though people still cash out, we are seeing the use of M-Pesa as a payment mechanism has grown. In the last quarter alone, paying to merchants, basically restaurants, hospitals, and all these, and businesses, the value has grown to now almost 1 trillion shillings a month. So in the last 3 months, we're almost at 3 trillion shillings in terms of people using M-Pesa as a payment mechanism without having to pay cash. And I think it can still grow. We have about 280,000 active merchants. So these are like your restaurants, pharmacies, supermarkets, and all people that accept payments. It's just the tip of the iceberg. I think the opportunity to grow that is still big. There's still so many people that use cash in different situations. And if we can continue to grow our merchant network, I think M-Pesa is going to continue to be a big thing. And this is just us. If you look at even the other MNOs, everybody is growing. And I think that ecosystem is going to be successful. And that's largely due to some of these policy directions that you took boldly last year. So thank you very much for that.
Tunatamani kila mtu awe na dunia kiganjani. Hiyo ndo imekuwa nia ya Mheshimiwa Rais na wizara ya kisekta chini ya Mheshimiwa Nape na wenyewe wanaendelea nalo. Hiyo ndo imekuwa dira ya Mheshimiwa Rais kwamba kile ambacho wanakipata wenye smartphone, dunia kiganjani, wananchi wote wakipate. Sasa kama tunataka kukipata hicho kwa kutoa nafuu, ile nafuu iwafikie wananchi. Wananchi wataifurahia serikali yao kama nafuu itaenda kwao. Kwa hiyo tukae kama sekta, na wataalamu wetu wako tayari, tukae nao na wataalamu wa wizara ya kisekta tuwashirikishe ili tuweze kulichakata hilo. Tulifanyie kazi tuone tunaweza tukalitekelezaje, wananchi wote wakapata dunia kiganjani kwa bei wanayoweza kumudu, kwa nafuu ambayo imetolewa na serikali, ili nafuu isinufaishe wachache.